Kweli sisi kama sisi wananchi wa kijiji cha Rukali na Ngingama kweli tumeathirika kufatana na nini maji yalivyoweza kujaa. Tumepata athari kufatana na mambo yalivyoweza kujitokeza, sisi tumeathirika. Katika kuathirika, chakula sasa hivi kwa kweli hatunacho. Na pili, na kama kutokuwa na msaada wa aina yoyote ile kufuatana na masala ya jinsi yalivyoweza kutokea, mimi ningeliomba serikali ituangalie kwamba ni masala haya yamesababisha kipigo kikubwa sana kwa sisi wananchi wa kijiji cha Rukali na Ngingama.
Lakini kwa athari hii iliyojitokeza tumepata changamoto kubwa sana ya njaa. Hata kama mkienda kuona waheshimiwa, kwa kweli mnatuonea huruma. Watu walijitahidi sana kulima kuanzia hatua 60 kurudi nyuma, sio hatua 60 kwenda mtoni, ila hatua 60 kurudi nyuma. Kwa kweli tunaomba mtusaidie kwa janga hili lililotupata, mtusaidie sana, walau chakula walau cha miezi hata mitatu. Kutoka hapo na sisi wenyewe tujitahidi. Na hata hivi tunaomba mbegu hizi za mahindi ingewezekana hata kesho, kwa sababu sehemu nyingine tulizojiandaa hizi tupo mbali sana na maji, tunaanza kulima, hata wengine wameshaanza kuviriga tena matuta na kulima. Sasa mbegu hizi tunaomba walau ziwahi kufika hata kama kesho, kesho kutwa, ila chakula tunaomba mtusaidie walau miezi mitatu, kuanzia mwezi huu wa 3, wa 4 na wa 5. Baada ya hapo na sisi tutatokea kwenye chakula chetu ambacho mtakacho tusaidia mahindi na mbegu za mihogo.
Hata sasa hivi tulitegemea ndo mwezi huu kula mahindi yote yameisha. Kwa hiyo tunaishauri serikali, tunaomba msaada angalau watusaidie chakula, angalau tupate uzima.
Zilizoathirika ni jamii ya wakulima zenye idadi ya 227 ambao wote ni wakulima, ambapo kijiji cha Ngingama kaya 137 na kijiji cha Linga kaya 97, na wale ambao wako pembeni kutokana na mto kufurika mazao yote yalienda. Kwa hiyo athari kubwa ambayo inakikumba vijiji hivi viwili ni baadaye watakuwa na uhaba mkubwa sana wa chakula. Sisi kama wilaya, baada ya kufika na kufanya tathmini ya kina ya athari zilizojitokeza hasa kwa kata hii ya Linga na baadaye Litui, tumechukua hatua kadhaa. Kwa vile wananchi wa kata ya Linga hawakuathirika na maji kuingia ndani ya nyumba yao isipokuwa ni mazao tu. Kwa hiyo tumepanga mkakati wa kutafuta mbegu ya mihogo na tumeshaagiza kata ya kuanzia Lipingo kuja mpaka Ngumbo na majirani mpaka Litui. Kwa hiyo baadaye ukishakusanya mbegu zote tutawaletea, ambapo sasa hivi tunafanya mchakato ni jinsi gani tutapata mazao mbegu ya mahindi. Kwa sababu kwa kata ya Linga tulivyoongea na uongozi wa kata, bado sasa hivi wakipata mbegu ya mahindi haraka wanaweza wakapanda tena. Na miogo ndio ile hatua ya kwanza. Lakini hata wanaopandikiza mpunga ukiangalia njiani bado kuna watu ambao wanapandikiza tena mpunga. Kwa hiyo tumeomba kamati za kata na vijiji ziendelee kusaidia kuwagaia wenzao mbegu waendelee kupanda tena kwenye maeneo ambayo ni salama, lakini waepuke kwenda ndani ya mita 60 ya mto Ruvubu ambao ukifurika tu inaleta athari kubwa.